Bana, karibu sana mtazamaji wetu wa Azam TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin
Naitwa Jamal Abasi, niko maeneo ya Mabibo Kanuni, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam.
wassalam. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna.
Hapa nipo kwenye tukio la uzinduzi wa tawi la Azam FC
Rabbana faghfir lana dhunubana kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
almaarufu Rambaramba, wenyewe wanasema timu bora bidhaa bora.
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad.
Niko maeneo ya Mabibo na nafikiri mgeni rasmi ameshafika, na kwa sasa nafikiri kuna dua linaendelea, ili nisiweze kukuchosha, nisije nikaongea sana nikatoa mpaka maana.
Rabbana wasrif 'anna jahannam inna 'adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama birahmatika ya arhamar rahimin.
Naona kidogo kidogo uweze kupata kinachoendelea.
Ya Rabbi, jalia kikao chetu hiki kiwe cha kheri kwa utukufu wako na baraka zako ya Rabbil alamin.
Shekhe kama unavyomuona hapo anapiga dua kidogo, na mimi nampelekea maiki hii kwa weza kupata dua.
Ya Rabbi, tunakuomba kikao hiki kianze salama na kiishi salama ya Rabbil alamin, kwa uwezo wako na baraka zako ya Rabbil alamin.
Mimi nitarudi baadaye kupa.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa shani zako, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wako, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa shani zako, Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie kila la kheri ya Rabbil alamin. Allahumma anta ta'lam dhamirina ya Allah faqidna hajatina. Allahumma anta ta'lam dhamirina ya Allah faqidna hajatina. Ya ilahi al-awwalin wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, naomba tuweze kumpigia makofi tafadhali kwa dua nzuri napendeza. Basi nichukue nafasi hii wakati tuko live Azam TV, niseme tu hapa wadhamini wetu kwa sasa kwa siku ya leo, niko nao Azam Pesa, niko nao NMB Benki, Azam Biskuti, Y Drinking Water, lakini pia tuko nao mpango wa damu salama manispaa ya Ubungo, lakini pia tuko nao Azam Ice Cream, tuko nao pia UFM Radio, lakini pia bila kusahau tunaye hapa ndugu yetu mpendwa kabisa, naye pia mdhamini anaitwa Jobom Electronic, kokote naye pia alipo, uwepo wako ni muhimu. Basi nikuombe mheshimiwa mgeni rasmi, ana msafara mzima ambao umeungana nao hapo, tuweze sasa kunyanyuka tuelekee kwenda kukagua mabanda ambayo yameandaliwa special kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwa jamii. Tafadhali ningeomba sasa mgeni rasmi tuweze kusimama tuelekee kukagua mabanda ambayo yalikuwepo, na kama kuna maelekezo mengine mafupi basi wanaweza wakakupatia studio wakati wanachombeza kidogo, huku mheshimiwa mgeni rasmi akielekea kwenye mabanda. DJ, tuendelee.
Tukitoa damu tunaokoa maisha ya watu, na sisi kama tawi la Kanuni tukaona kuna umuhimu wa wao kuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya watu, waamini ndio watakuja kuwa mashabiki na wanachama na wanamichezo katika dunia hii. So karibu sana, napenda niwape mic waweze kuelezea toka walipofika hapa ilikuwaje, ni namna gani ambavyo wanafanya kazi katika kuhakikisha wanaweza kuokoa maisha ya Watanzania wote. Karibu sana mgeni rasmi.
Asante.
Okay. Karibu.
Haya, sisi tunatoka ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Ubungo, kitengo cha damu salama. Kwanza tunashukuru kwa moyo wenu mlioufanya wa kuchangia damu. Ni kitu kidogo mnaona mnafanya, lakini mnaokoa maisha. Lakini pia tuwatoe wasiwasi wale ambao wanaogopa kuchangia damu, labda atapata shida, mwingine anaambia kwamba kichwa kitamuuma au na nini. Kabla tuja kutoa damu lazima tufanyie vipimo ambavyo vitahakikisha usalama wako, na baada ya kuchangia damu, kabla tujampa mtu damu lazima tuipime ili itakapompata mtu kumsaidia iwe damu salama. Yumkini unaweza ukachangia leo damu wewe, afu kesho ukajikuta unawekewa hiyo hiyo damu yako, sababu huwezi jua nini kinatokea baada ya muda wako. Kwa hiyo changamoto tulionayo sio kubwa sana, mwitikio sio mkubwa sana. Tunaendelea kuhamasisha, tuendelee kupata damu, na siku zote damu haitoshi. Kwa hiyo tunaomba kwadi tunavyoenda na mwitikio, lakini tunashukuru Azam Sports na kundi kilichofungulikwa hapa kwa ajili ya kuchangia damu, na tunapenda siku nyingine wakiwa na activity yoyote watuite. Sisi manispaa ya Ubungo tuko tayari kushughulika kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania.
Karibu sana mgeni rasmi. Hili ni banda la Azam Pesa. Wapo hapa kwa ajili ya kuwasajili wananchi kuhusiana na huduma yao ya Azam Pesa. Naomba niwakabidhi waweze kuelezea, lakini pia ni wadhamini katika tukio letu, wametusaidia katika kulipushi kuhakikisha linaweza kufanikiwa. So karibuni sana na asanteni sana kwa kuwa nasi.
Asante sana. Sisi ni Azam Pesa na Azam Pesa ni mojawapo ya kampuni katika makampuni ya Bakhresa Group, na kama mnavyojua hii ni shughuli iliyoandaliwa na Azam FC. Kwa hiyo na sisi tuko hapa. Ujumbe wetu kwa wateja wetu ni kwamba tunafanya usajili. Usajili kwa mteja yoyote aliye na line ya simu anatakiwa tu awe na NIDA na usajili ni bure. Pia tunawatangazia mawakala wetu wote ambao wangetamani kupata nafasi hii ya kuwa mawakala, fursa ya biashara, tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia na kupata huduma hii. Pia wapo watu wetu ambao wanatoa huduma hizi hapa, ukiona wamevaa visibao au katika hema letu hili, unaweza ukaja hapa na kupata maelekezo zaidi na namna ya kujisajili. Usajili ni bure na kutuma pesa ni bure. Karibuni sana.
Okay. Ya, karibu sana mgeni rasmi. Na hao pia ni wadau wetu ambao walitusaidia kuhakikisha pia tunaweza kufanikisha hili jambo. Kuna vitu vizuri hapo mbele yako. Naamini ukitoka hapo unaweza kuwawezesha na wanachama hapa kapata kitu kidogo. Karibu sana na meneja wa Azam Biscuit.
Kimsingi kwanza tunatoa shukrani za dhati kwa klabu yetu ya Azam FC, na kama ambavyo kauli mbiu ya klabu yetu inasema bidhaa bora, timu bora, bidhaa bora. Na kwa upande wa sisi kama makampuni ya ndani tukiwa sehemu ya wadhamini wa hii tamasha letu, pia tumeleta bidhaa zetu hapa za ice cream, bidhaa zetu pia za biscuit. Kama unavyoona hapa kuna biscuit za aina nyingi, na kama Azam tumejitahidi na tumejizatiti kutoa bidhaa bora kwa wadau wetu wote. Kwa hiyo tuna bidhaa za aina 13 za biskuti zenye kumfanya kila mteja apate kila alichokuwa amekihitaji kupitia biskuti, kwa maana kama chakula ambacho watu wanakula katika vyakula tofauti tofauti. Kwa hiyo yote hii ni katika kusapoti jambo hili na kufungua tawi letu hili bora kabisa kwa Mabibo na kutoa support kwa wadau wetu na kuonesha kwamba kama kampuni tumejizatiti na tumejipanga kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zote zinawafikia, ikiwemo Azam Pesa, ikiwemo Azam Ice Cream, ikiwemo Azam Biskuti. Asanteni sana.
Naelekea pale NMB hapa. Karibu sana mgeni rasmi. Hii ni meza ya NMB. Hawa ni wadhamini wetu, wamehakikisha sisi kuna vitu hapa vinaendelea, matenti, viti, hilo lilikuwa ni jukumu lao, na napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuweza kufadhili, kuweza kufanikisha jambo letu. Lakini mimi sio mwongeaji sana kwa sababu wao ndio wanafanya shughuli zao na wanajua namna gani wanazifanya. Kwa hiyo napenda niwakaribishe waweze kuzungumza wewe nini hasa na kwa nini wako hapa.
Ndugu mkurugenzi wa masoko Azam FC, tunashukuru sana. Sisi ni NMB Bank, kama inavyojulikana ni benki moja kubwa Tanzania. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani za dhati kutoka NMB kwa kushiriki nanyi kwenye uzinduzi huu wa tawi la Kanuni, wazee wa vibe kama mnavyojiita wazee wa vibe. Tunafurahi sisi leo tumekuja hapa kushiriki na nyie, pia tuna product zetu tumezileta hapa kwa kuja kuwaletea wananchi na wazee wa vibe. Kwa kama mnavyojua ni benki, kwa hiyo tumekuja kuwafungulia akaunti ambayo itawasaidia wananchi na wazee wa vibe pia waweze kuweka fedha zao na kujiwekea akiba. Tuna akaunti moja inaitwa Chapchap. Chapchap account ni akaunti ambayo unaifungua hapa hapa ndani ya dakika 5 umeshapata kadi yako na umepata akaunti yako na inaanza kufanya kazi. Pia hii akaunti yetu una uwezo wa kuweka pesa yako na kuanza kuitumia kuanzia sasa hivi unapoifungua hapa. Pia tuna huduma yetu inaitwa NMB Mkononi. Tunakuwekea muda huu na tunakuwekea application ambayo inaweza kukusaidia kwenye kufanya miamala yako wewe mwenyewe, kutoa pesa, kuangalia balance bila kwenda branch yoyote. Ndio product ambayo tumewaletea hapa kwenye hili tawi. Pia tuna mtoto account. Kuna kama tunavyojua tuna watoto wetu pia wanahitaji kufungua account. Unaweza wakaja hapa tukawafungulia account ya mtoto na kuweza kuwaekea watoto wao kwa ajili ya akiba ya baadaye wanapokuwa wakubwa.
Tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kuwepo hapa. Tunaenda ice cream. Karibu sana mgeni rasmi. Hii ni gari, usione gari ukalishangaa shangaa mbona limekajikaje hapa. Lakini lina bidhaa ndani yake na bidhaa zao nadhani ni bidhaa pendwa sana kwa watoto hadi kwa watu wazima. So hili ni gari la Azam Ice Cream.
Wapo hapa kama wafadhili pia wa event yetu. Tafadhali naomba wasikilize, uelewe nini wanachokifanya na kwa nini wako hapa. Karibu sana.
Yes, ndugu mgeni rasmi, mimi ni James Matola, meneja masoko wa Azam Ice Cream. Kama unavyojionea hapa, hii ni gari yetu ambayo inatumika kutunza ice cream na kupeleka kwa wateja, na tumesambaa katika nchi nzima. Yes, ukienda mikoani kote, Dar es Salaam, kila sehemu tumekava. Mzigo unafika ukiwa katika ubora kabisa. Kama unavyoona ndugu mheshimiwa, hapo sasa hivi ubaridi unatoka ndani kwa ajili ya baridi. Ushaelewa? Huu mvuko unaona ni kwa ajili ya baridi, na hii baridi inafika mpaka minus 40 degrees centigrade. Kwa hiyo ni baridi ambayo upo katika kiwango cha kutosha kwa ajili ya kutunza ice cream, kwa sababu yenyewe ice cream inahitaji minus 18 degrees centigrade only. Yes, kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kama unavyojionea tupo vizuri Azam, na tumekuja na bidhaa nyingi katika event hii. Pia tuna biskuti, tuna maji, tuna ice cream kama unavyoona.
Na je, kama mtu akihitaji akiwa na harusi na sherehe anaweza kufikishiwa?
Tunapeleka, yes. Tuna deliver, tuna freezers, tutampatia freezer temporary, atakuwa nayo, anaweza akaa nayo siku mbili siku tatu, na mzigo tutampelekea, atafanya biashara. Yes, tunafanya cash on delivery. Cash on delivery. Yeah.
Okay, naomba nikupeleke kwenye wafadhili wetu wa mwisho nadhani. Hawa Jobemu.
Tunashukuru Mungu tupo poa kabisa.
Uko poa?
Karibuni, karibuni.
Karibu sana mgeni rasmi. Hawa ni pia wafadhili wetu, mmoja wa wadau ambao umeweza kufanikisha zoezi letu. Wanauza product zao za maji. Unajua maji ni uhai eh? Kama ambavyo wameipa jina lao. So wako hapa, naomba wasikilize wanafanyaje biashara zao, lakini pia sio kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wote ambao wanazunguka eneo hili. Karibu sana.
Asante sana mheshimiwa, katika gari letu la Uhai tuna bidhaa kama zifuatazo. Kuna lita 13 hapa inauzwa kwa bei ya 3,100 ukichukua kuanzia katoni 300, na tuna lita 6 hapa inauzwa kwa 1,800 kuanzia pisi 300. Pia tuna ujazo mwingine wa mililita 300, 350, pia tuna mililita 500 na tuna mililita 1.6 pia inapatikana hapa katika gari letu la maji. Maji yetu ni mazuri, maji yetu ni salama. Pia tunasambaza mitaani, unaweza ukatutumia oda tukakuletea maji pia. Karibu sana mheshimiwa, maji yetu ni bora sana, maji yetu ni mazuri sana. Karibu mheshimiwa.
Umeona kwa jezi zetu hapo. Unaona jezi zetu za klabu ya Azam FC.
Karibu sana mgeni rasmi. Hapa ni wadau wetu ambao wametupendezesha. Wao ndio wanasababisha sisi tukitoka kwenye timu zetu tunakuwa tunang'ada. Ni wauzaji wa jezi za Azam News. Nini wanahitaji?
Kutoka bara la Afrika.
Mtoko wa bara la Afrika. Karibu sana, uongee chochote mbele ya mgeni rasmi. Ni namna gani mnauza jezi zetu na zinapatikana wapi hasa?
Asante. Karibu mgeni rasmi. Jezi zetu zinapatikana maduka yote ya Azam FC, Livingstone na Grey. Pia zinapatikana pale Azam Complex, Masashi na Mane ukihitaji. Tumekuja huku kwenye tawi, tumewaletea jezi zetu za bara la Afrika ili pasiwepo kwamba bwana jezi zetu hazipatikani si nini. Jezi zetu zipo kabisa kama unavyoona za blue, zile gold ambazo ulikuwa unasema kwamba hazipatikani, sasa hivi zipo kabisa kwa wingi, size zote. Kwa wale ambao wako mikoani wanaweza kupiga simu kwa namba ya simu 07 19 68 24 94. Karibu sana tukudumie kutoka bara la Afrika.
Asante.
Asante sana.
Tunashukuru sisi kama Jobinho Electrical Installation. Cha kwanza tunapenda kutanguliza shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa Azam FC kupitia CEO wetu Abdulkarim Nurdin Popat pamoja na kaka yangu kabisa, ndugu yangu afisa masoko Bwana Tunga. Nashukuru sana kutupatia fursa hii kujumuika nanyi kwenye tawi hili letu pendwa la leo la Kanuni. Wanaweza watu wakajiuliza labda Jobinho ni nini au Jobinho ni kitu gani? Sisi Jobinho Electrical Installation tunajihusisha na masuala mazima ya umeme pamoja na mambo ya ICT ambayo tuna vibali kabisa vya kiserikali kuanzia TRA, CRB pamoja na BRELA. Kwa hiyo ni kampuni ambayo imejitosheleza, imekamilika. Tunawaomba wadau wote mtuunge support katika jambo letu hili.
Asante sana.
Nashukuru, asante sana.
Karibu sana.
Haya, asante sana. Naomba tuwapongeze tafadhali kwa kuwapigia makofi kwa kutembea mabanda yote. Asante sana. Sasa mgeni rasmi, baada ya hapo sasa nichukue kwa dakika 5 tu kupata burudani kutoka kwake kijana mpendwa kabisa ambaye anapatikana hapa Kanuni. Huwa Mabibo tumejaliwa vipaji vingi. Tukiwa nafasi kumleta kijana Masauti kwa ajili ya kutupa burudani, alafu kisha tuendelee na sekta nyingine. Karibu Masauti, chap kwa haraka.
Okay. Oya wanangu niwambie, oya moyoni niyatoe, oya Azamu hatuna mpinzani we timu namba liwani. Sijasikia miruzi. E bwana, wote atwende piga makofi, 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 atwende piga makofi, makofi, makofi. Oya wanangu mko wapi? Mwanenu niko hapa. Oya Azamu mko wapi? Mwanenu niko hapa. Pichi DJ. Oya Azamu mko wapi? Mwanenu niko hapa. Atwende piga makofi, makofi, makofi. Atwende piga makofi, makofi, makofi. Atwende piga makofi, makofi, makofi. Oya wanangu niwambie, oya moyoni niyatoe. Oya Azamu hatuna mpinzani we timu namba liwani. Oya Azamu hatuna mpinzani we timu namba. Atwende piga makofi, makofi, makofi. Kama unawapenda watoto wa Chamazi piga kelele kidogo, twende tena. Atena nisikie shangwe ya Azamu we kama umeme umerudi. Piga makofi, piga. Piga makofi. Atena piga makofi, piga. Piga makofi. Oya wanangu, wanangu na wakubali. Wanangu, wanangu na wakubali. Oya Azamu, Azamu na wakubali. Oya wakulima wanapanda mbegu, si tunapanda juu ya meza, panda juu ya meza, panda juu ya meza, panda juu. Anaitwa katibu. Katibu Msuzuri. Oya wakulima wanapanda mbegu, si tunapanda juu ya meza. Tuone tena. Oya katibu anachana pochi, anachana tena. Anachana pochi, anachana tena. Atuende piga makofi, piga. Tena tena piga. Piga makofi, piga. Tena tena piga. Tutafanya mengi. Wanenu mimi nasema. Oya, sijasikia miruzi hapo. Naomba nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Mama go, mwezi unaumia Hakika kuja kwako ewe wangu mpenzi, ni kama mganga utaenitibu katika maradhi yanayonisibu. Wangapi wanaijua hii? Sema tena tena. Mwanzo nilikuwa sijui, nilihadisiwa na mababu. Mwanzo nilikuwa sijui mapenzi, niliyasoma kwa vitabu. Tena sasa nimekuwa nimejua mapenzi uchizi, yule unayempenda ndo anakunyima usingizi, na kwake moyo unautua bila kipingamizi, na kesho anakuzingua. Mapenzi ya siku hizi oh, mama wo. Akinipenda mama inatosha, akinipe twende tena, piga tena, piga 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 twende, hii hapa. Ona wangu kipenzi, popote ulipoisikie hizi salamu. Tena misoba mapenzi, upo akilini na siwezi kukusahau. Kulala kwangu nako shida, we kula kwangu nako shida, oh. Moyoni mwangu na vidonda. Watoto wa Chamazi, tuone DJ. Shika, shika, shika.
Haya, asante, asante, asante studio. Safi, naomba tumpigie makofi mengi kwake Masauti kwa sababu mgeni rasmi tuko nje sana ya muda. Burudani ziko nyingi kwelikweli, kuna ngoma za asili, lakini pia kuna vichekesho, kuna watu wa sarakasi, tuna burudani nyingi kwelikweli, ila kulingana tuko nje ya muda. Basi nichukue nafasi hii sasa kuingia kwenye utambulisho.
Na niweze kumuita hapa mbele tafadhali Mheshimiwa Katibu ili aje kusema swala la utambulisho tafadhali. Mheshimiwa Katibu akiambatana na Mheshimiwa Mwenyekiti, wote kwa pamoja tafadhali nawaomba. DJ, twende kazi. Alafu kisha sasa chukua nafasi ya utambulisho kwa timu nzima.
Asante MC. Habari za mchana jamani. Nilikuwa napenda kutambua uwepo wa watu wa Mabibo na vitongoji vyake kwa pamoja. Pia nilikuwa napenda kutambua uwepo wa viongozi wangu ambao tumehusika mpaka kufikia hatua hii hapa ya sasa hivi, kamati nzima ambayo tumehusika pia kwa kufanikisha hili jambo kufika hapa. Asante. Kingine nilikuwa napenda kutambulisha viongozi wangu, nikianzia mtu ambaye wa hamasa sana amehusika na hili swala, nikifuatia na makamu katibu ambaye yupo. Asante. Katibu mwenyewe ndo mimi hapa jamani, msije mkashangaa. Pia niko na makamu mwenyekiti hapa ambaye amenishikia maiki, haitakiwi hivi, lakini ndo makamu mwenyekiti hapa anaitwa ndugu Nathan. Pia tuna mwenyekiti wetu ambaye yuko pale na mgeni rasmi ameshindwa kuinuka kidogo. Sasa nilikuwa napenda kumkaribisha mwenyekiti aendelee na utambulisho mwingine ambao upo.
Okay, asante sana ndugu katibu kwa kunipa maiki kuweza kuzungumza na hadhira hii. Kwanza nipende kuwashukuru wananchi wote wa Mabibo kama ambavyo ametoka kutangulia katibu wangu kuwaweza kufika. Naamini mna majukumu mengi na mna kazi nyingi, lakini mkaona bora msitishe muda mchache kwa ajili ya kuweza kujumuika na sisi katika tawi letu la Azam ambalo lilipo hapa Kanuni. Lakini pia nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, kuweza kutambulisha uwepo wa mabondia na viongozi wa mabondia wa hapa Mabibo. Kama ambavyo unafahamu, Mabibo ni kiwanda cha vipaji, kuna michezo, lakini pia tuna machampioni wengi sana. Kuna championi wetu hapa yupo, anaitwa Chungu, naomba usimame upungie mkono. Lakini pia yuko Bonsela, tafadhali Boni karibu salimie. Lakini pia yupo Amisi Amadi, lakini pia nadhani atakuwa ametoka. Kuna Chuda. Lakini pia tuna bondia wetu Mfaume, sijui kama yupo hapa au kama hayupo, naomba mtambue uwepo wake. Naamini pia yeye kama hayupo amewakilishwa na uongozi wake. Kuna kocha wake hapa, babangu Ramadhani, naomba usimame usalimie. Lakini pia yupo katibu wake wa NACOS, Ngemba, naomba usalimie. Mwenyekiti wa NACOS naamini anatoa damu kwa ajili ya kuhamasisha watu waendelee kutoa damu. Asante. So baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kutambua kama ambavyo ametoka kutambulisha katibu wangu, napenda nimkaribishe ka Mzungu wa Buza kwa ajili ya kutambulisha msafara wako, na niseme rasmi kwamba nimefungua mkutano huu.
Haya, Zungu wa Buza, sogea hapa nikushikie. Twende kazi.
Mabibo oye! Kanuni oye! Kama mnavyofahamu, mimi naitwa Faisal ama Zungu wa Buza, Kontaa mwenyewe wa Buza, na leo nimekuja Mabibo katika ufunguzi wa tawi letu la Azam FC. Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Napenda kutambua uwepo wa viongozi wote wa tawi letu la Azam FC hapa Mabibo Kanuni. Pili, napenda kutambua uwepo wa machampion, mabondia. Tunajua Mabibo ndipo kitovu cha mabondia wengi sana Tanzania. Mabibo zinapigwa ngumi nyingi sana. Pili, napenda kuwatambulisha viongozi wangu ambao nimekuja nao kutoka Bakhresa Group. Pia tunaye ndugu Nasor, yeye ni marketing manager katika upande wa biskuti. Pia tunaye ndugu James, yeye ni marketing manager katika upande wa ice cream. Pili, tunao ndugu zetu wa Uhai. Hizi zote ni bidhaa ambazo zinatoka Bakhresa Group. Tunasema timu bora, bidhaa bora. Bila kuwasahau ndugu zangu wengine wa pale wa damu salama. Ndugu zangu, tunatakiwa tuchangie damu kwa wingi, kwa sababu damu inawasaidia ndugu zetu wengine ambapo wapo mahospitali, wagonjwa na sisi wengine ambao hatujui hatima yetu, lakini tunatakiwa tuchangie damu ili iweze kwenda kutusaidia. Tatu, napenda kuwatambulisha watu wa NMB Bank. Leo jamani, ni siku ya kusajiliwa. Fungua account na NMB Bank ya Chap Chap ili uweze kupata huduma zako za Chap Chap. Shilingi 10,000 unafungua account na mambo mengine yanaendelea. Ndugu mgeni rasmi, mimi sina mengi ya kuzungumza. Naomba ni kukaribishe kwa sababu wewe ndio ulobeba jukumu hili na kuja kuongea na wakazi wa Mabibo, mashabiki wa Azam FC hapa Mabibo. Kwa ndugu mgeni rasmi, karibu sana uje uzungumze na mashabiki wako na ndugu zako wa Mabibo. Asanteni sana.
Ndiyo mtendaji wetu mkuu wa klabu ya Azam FC, lakini amepata dharura kwa majukumu ya kikazi. Lakini kubwa zaidi, kwanza tumefarijika kwa sababu kuiona kwanza Mabibo iko salama na watu wamechangamka kuhakikisha kwamba tunazindua tawi la klabu ya Azam FC. Kwanza hili ni jambo kubwa kabisa kwa sababu Azam Football Club ni miongoni mwa vilabu vikubwa. Ukizungumzia vilabu vitatu huwezi kuikosa klabu ya Azam FC. Na ili klabu iweze kwenda mbele inahitaji pate fans wa klabu ya Azam FC. Ndio maana leo tuko hapa katika kuhakikisha kwamba tunafungua tawi kubwa kabisa Dar es Salaam la klabu ya Azam FC. Lakini lengo ni kufanya hamasa. Kama mnavyojua timu ina wachezaji 11 ambao wanacheza ndani ya uwanja, lakini shabiki ni mchezaji wa 12. Ndio maana mmeona tupo hapa katika kuhakikisha kwamba tunafungua matawi mengi kabisa ya klabu ya Azam FC. Na hii program ilianza miaka 5 iliyopita kwa kushirikiana sisi kama idara ya masoko na idara ya media ya klabu ya Azam FC katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na matawi yote hapa Tanzania. Na leo tutatumia fursa hii kwenda kufungua tawi. Muda umekwenda, umetupa mkono. Tutakwenda kufungua tawi la klabu ya Azam FC hapa Mabibo, na litakuwa tawi ambao kubwa ambao litaleta ushawishi mkubwa kabisa kwa maeneo haya Mabibo. Nadhani mmeona hapa Mabibo kumekuwa na chimbuko la ngumi. Ukizungumzia ngumi za Tanzania huwezi kuzungumzia Mabibo. Kwa hili ni jambo kubwa, kwa nitumie fursa hii kwanza kuambia fans wa klabu ya Azam FC leo tukitoka hapa tunaenda kufungua tawi, lakini kubwa zaidi pia kuambia fans wa klabu ya Azam FC waweze kununua nembo ya klabu, kwa sababu unaponunua nembo ya klabu ya Azam FC inakuwa sababu mojawapo ya kuhakikisha kwamba vilabu vinaweza kupata mapato na kwenda mbele. Lakini kubwa zaidi, mwezi ujao kama CEO wetu alivyozungumza, tutazindua kadi za fan base za klabu ya Azam FC. Kwa hiyo tuwaambie fans wa klabu ya Azam FC wajiandae kupokea kadi ambazo zenye ubora wa hali ya juu, kadi ambazo zenye vigezo vya kimataifa. Lakini kubwa zaidi tuwaambie fans wa klabu ya Azam FC, mwaka huu jezi zimekuwa bora na tutahakikisha kwamba tunatengeneza jezi zilizokuwa bora ili kuhakikisha kwamba vitu vinakuwa bora. Lakini la mwisho nitumie fursa hii kwamba kuwashukuru wadau wote walioweza kutuunga mkono kuhakikisha kwamba tunazindua leo tawi letu. Lakini mwisho, wale wafanyabiashara wachache wanaochekechua namba ya klabu ya Azam FC, tupende kuwaambia tu waache mara moja. Unapochukua namba ya klabu ya Azam FC unarudisha mpira wa maendeleo ya Tanzania nyuma. Kwa kubwa zaidi ni tumefurahi, tumefurahi, na kwa niaba ya klabu ya Azam FC tunaomba tutumie fursa hii kwenda kufungua tawi.
Haya, nikuombe mheshimiwa sasa mgeni rasmi pamoja na uongozi mzima tuweze kunyanyuka tuelekee sasa kwenye ufunguzi wa tawi letu hili ambalo liko hapa Kanuni.
DJ, tafadhali naomba usindikize msafara mzima wa mheshimiwa mgeni rasmi tuelekee pale katika ufunguzi wa tawi. DJ, naam, kama kuna maelekezo tafadhali.
Okay. Maiki zimetosha kabisa, unaonyesha kama klabu ya Azam FC inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwanza tumefurahi kwanza kwa sababu tumeungwa mkono na wazee wanako. Sogeni karibu bwana, waonyeshe kama zipo. Mwalimu, mwalimu karibu bwana.
Zipo.
Bwana, iwe pia ni sehemu ya historia kwa sababu nyie ni watu ambao mnatuunga mkono katika kuhakikisha kwamba klabu ya Azam FC inaweza kwenda mbele. Leo unaona mpira unachanganyika na ngumi. Hili ni jambo bora kabisa. Nadhani mnaona watu wakitoka kwenye ngumi wanakwenda kwenye mpira, watu wakitoka kwenye mpira wanakwenda kwenye ngumi. Hili ni jambo kubwa kabisa. Lakini nitumie fursa hii kwa niaba ya klabu ya Azam FC na management ya klabu ya Azam FC kuwashukuru wadau wote waliojitokeza katika kuhakikisha kwamba tunazindua tawi letu hili ambalo litakuwa tawi kubwa kabisa. Zinapigwa ngumi na pia watu wanapigwa mpira. Hili ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru, lakini sasa ndio tunafanya uzinduzi rasmi kabisa wa tawi la klabu ya Azam FC hapa maeneo ya Mabibo katika mtaa wa Kanuni, katika sehemu ambayo ya chimbuko la ngumi hapa za wapiganaji hawa. Tunafungua tawi ili lengo tu ni kufanya klabu ya Azam FC iweze kujulikana ulimwengu mzima. Kwa natumia fursa hii kama ambaye nilipewa dhamana kama mimi meneja masoko wa klabu ya Azam FC kufungua ili tawi rasmi ili iwe sababu ya watu wanachama tupate wanachama wengi.
Hizi nyingine mbili. DJ.
Kwa hiyo tunafungua tawi rasmi kabisa. Sasa tunafungua tawi rasmi kabisa la klabu ya sasa tunafungua tawi rasmi kabisa la klabu ya Azam FC leo tarehe 2 mwezi wa 9 2023, mtaa wa Kanuni, manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Tunafungua tawi rasmi kabisa la klabu ya Azam FC. Makofi.
Utanikuta, utanikuta kiumeni, utanikuta, utanikuta kwa wanaume. Kiumeni, utanikuta, utanikuta, utanikuta Azamu, utanikuta na Balesa, utanikuta,
Ni tawi la Azam Kanuni Mabibo, wazee wa vibe. Kwa hiyo inamaanisha kwamba vibe litaendelea pale Chamazi Complex. Kwa hiyo tumefurahi kuwashukuru. Asante sana.
Haya, tuzunguruke huku mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuweza kupata kupandisha bendera hiyo. Asante. Haya, tufungue taratibu. Fungue taratibu sasa, napandisha bendera ya Azam FC. Mambo yote yako live kupitia Azam TV. Heshima kwako wewe unatutazama nyumbani kwa sasa. Heshima kwako wewe Baba Kaliki kokote ulipo ambao unatutazama huko live kabisa kutoka pande hizo za Mbezi kwa Msuguri. Safi sana wadau wengine, Charles Kidoti wako live kabisa. Makofi mengi kwake kati bendera ya Azam FC inapanda namna hiyo. Ongeza kumpigia makofi mengi kwake. Pandisha bendera namna hiyo, safi. Inapendeza namna hiyo. Tuko live kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Namna hiyo. Haya, makofi mengi kwake. DJ kamata, DJ kamata. Mgeni rasmi kama hujatoka kuna neno kidogo.
utanikuta, utanikuta kiumeni, utanikuta, utanikuta kwa wanaume, utanikuta kiumeni, utanikuta, utanikuta, utanikuta na kanuni pesa, utanikuta na kanuni
Nafikiri umeweza kufuatilia kilichokuwa kinaendelea hapa Mabibo Kanuni.
ale mama, utanikuta na Azamu vaibu utamu
Na kwa leo nafikiri tutakuwa tumeishia hapa kwa sababu cha msingi tawi lishafunguliwa Mabibo Kanuni. Mtangazaji wako nilikuwa naitwa Jamal Abbas Dodi Midfield Bamia kutoka Mabibo Kanuni.
kuja mbali, umeondoka mama bila kusema lolote, umekwenda mbali, umeondoka mama bila kusema lolote.
Ciao.
Lololo lololo uba lololo lololo.
Maiki.
Watoto wanakulilia, wazazi wanakulilia. Lololololo. Lololololo. Usimshika na mashetani, usimshika na maruhani, usimshika na mashetani, usimshika na maruhani.
Bana, kwa leo tumeishia hapa. Nafikiri tawi lishafunguliwa rasmi, ndio kitu cha msingi kilichotuleta.
Haya, DJ tuchombeze mgeni rasmi, turudi sasa kule katika nafasi zetu studio.
Midfield Jamal Abbas Dodi naitwa kutoka Mabibo Kanuni.
Naomba tuongozane kwa pamoja.
Chao.
Azam TV, burudani kwa wote.